Naam, na tukizidi kuangazia masuala yanayofungamana na elimu, ukisikia kilio cha haki cha walimu wakisema kwamba wataka serikali iwasaidie angalau waweze kuwapa watoto elimu, lakini usalama upewe kipaumbele. Wengine pia wakiulizia kama itakuwa imefika kiwango cha kwamba hakuna suluhisho la kudumu, basi wapewe silaha.
Wapewe bunduki.
Lakini hapa tulipo tunakwenda moja kwa moja katika maeneo ya Mvindeni, eneo bunge la Msambweni. Wadau wa elimu wamekuja pamoja wakiangazia matayarisho na maandalizi, ikiwa ndugu zetu wanajitayarisha na mtihani wa kidato cha 4 na wa darasa la 8. Je, jamaa wa kaunti ya Kwale kule Mvindeni wana yapi ambao wanaamini akifanyiwa kazi watoto wetu watafanya mtihani vizuri na wafaulu? Niki.
Rashid, wakuu wa usalama pamoja na ile idara ya elimu katika kaunti ya Kwale wameweza kukongamana hapa kuweza kujadili yale tu maandalizi ya mtihani wa KCSE na KCPE ambao KCSE inatarajiwa kufanyika kuanzia siku ya Jumatatu na ule mtihani wa darasa la 8 ni kuanzia tarehe 7 ambapo ni mwezi Machi watakuwa wanafanya mtihani. Na basi maafisa wakuu wa usalama pamoja na idara ya elimu wapo hapa tu kujadili yale maandalizi na kuhakikisha kwamba basi zoezi zima la kufanyika kwa mtihani linafanyika katika ile njia inayofaa, tukijua kwamba wale wanafunzi wa kidato cha 4 ni zaidi ya 8,900 ambao watafanya mtihani wao wa KCSE katika kaunti ya Kwale, na wale wa KCPE ni zaidi ya wanafunzi 23,000. Wacha nizungumze na kamishna wa kaunti ya Kwale Gideon Oyagi atueleze maandalizi haya ya mtihani ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu ni gani. Pengine kamishna wa kaunti ya Kwale, najua mnakutana hapa na wadau na walimu wakuu wa shule za msingi na upili, maandalizi ni gani pengine kamishna wa Kwale?
Kwa majina mi naitwa Gideon Oyagi, County Commissioner Kwale. Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia hii nafasi ya kuungana hapa, na lengo letu la kukutana hapa siku ya leo ni kuhamasisha wale officers ambao watahusika kwa shughuli ya mtihani ambayo inakuja. Mtihani wa primary ambao unaanza tarehe 7 unaisha tarehe 9, na mtihani wa sekondari ambao unaanza tarehe 28 mpaka tarehe 1. Lengo letu la kuja hapa ni kuhakikisha ule mfumo wa serikali tunaita multi-agency approach tumeweza kuungana pamoja kuhakikisha tumepata matokeo ambayo yanakubalika na yanaaminika ulimwengu mzima. So hapa leo tuko na mwenzangu Director of Education, County Police Commander na timu yake yote, Deputy County Commissioners wakiwa pamoja na kamati zao kutoka kule sub counties. Pia tuko na principals wa secondary schools, supervisors na invigilators.
Pengine kamishna, mumejipanga vipi kuona kwamba hakutakuwa na wizi wa mitihani? Maana wakati wengine wanafunzi hujisahau na kuanza kuiba mitihani.
Kitu ningependa kuwachumuisha watu wa Kwale ni kwamba lengo letu wa kuwa hapa ni kukumbuzana zile tunaweza kuita rules and regulations ambazo zimepeanwa na KNEC, na hizo ndio tunataka kila mmoja ambaye anahusika aweze kufuata ili tuhakikishe tumefanya mtihani ambayo hauna lawama lolote.
Asante, asante. Wacha nizungumze na mkurugenzi wa elimu kaunti ya Kwale, Martin Cheruiyot. Hawa wanafunzi ni wangapi? Tunazungumzia wanafunzi wangapi kwa kifupi, na vituo ni vingapi ambavyo vitahusika katika swala zima la mtihani?
Asante na shukrani Bwana Commissioner. Kwa ujumla tuko na
Endelea.
103 centers ya KCPE. Tuko na wanafunzi watakaofanya mtihani wa KCSE 8,679. Wa KCPE tuko na centers 464, 464, na wanafunzi 23,375 watakaofanya mtihani huu mwaka huu.
Na wote tunawatarajia wote wa primary wajiunge na vyuo vya za upili katika ile mipango ya serikali ya 100% transition, wote watajiunga. Yeah.
Kuna ile maeneo ni ya njanjani, tumalize, labda mitihani itafika vipi? Labda mvua inaweza kuanza kunyesha, kutakuwaje? Mmejipanga vipi kama idara ya elimu?
Mipango imefanyika, wajua pia tunahusika na weatherman, na wakati huu hatutarajii mvua kubwa sana, na tumejipanga tutadhibiti changamoto haya yote. Tuna mikakati imewekwa ili kushughulikia maneno haya yote. Yes.
So ndio leo mnakutana kuangazia masuala haya.
Yeah. Asante. Asante sana.
Kamishna alikuwa na kitu kidogo, sekunde chache kamishna.
Kitu moja ningependa kuongeza ni kwamba tumeweza kupanga mambo ya usalama. Tumepanga kila kituo kitakuwa na askari wa kutoza, na vile mumeambiwa tuko na vituo 464 ambavyo walinda usalama wataangalia kwa umakini sana kuhakikisha mtihani umefanywa bila shida.
Asante. Huyo ni kamishna wa kaunti ya Kwale Gideon Oyagi, anasema maandalizi yako ange na kwamba maafisa wa usalama watakuwa katika vituo vyote vile vya kufanyia mitihani kuhakikisha kwamba mitihani hiyo inafanyika katika ile njia iliyo sawa, na ndio maana wakuu wa elimu wako hapa, idara ya usalama, idara ya elimu wako hapa kujadili tu yale masuala ambayo yatakayo wasibu ili kuona kwamba basi mitihani ya kitaifa ambayo ni ya KCPE na KCSE inafanyika katika ile njia iliyo shwari kabisa. Rashid.